Amen. Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Fred Afwai na nimeokoka. Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Nashukuru kwa sababu hii nafasi ambaye ametupa ili tukapate kushiriki pamoja. Kwa kanisa letu nimezoea kuhubiri series ya mahubiri, na neno la Mungu linasema ya kwamba neno la Mungu li hai. Amen. Kwa hivyo ningelipenda tukapata tu kuchukulia pale mahali ambapo nimekuwa nikihubiri, na kama kuna mwenye angelipenda kufuata zile series ambazo huwa ninahubiri, nina mahubiri kwa YouTube, unaweza angalia Fred Afwai kwa YouTube na usikize mahubiri mengine. Kwa hivyo hii itakuwa tu continuation of what I've been preaching, and I'm covering from the first book of Peter. Petro mlango wa kwanza. Petro wa kwanza, nataka tuangalie mlango wa pili. Petro wa kwanza mlango wa pili. Tutasoma kuanzia mstari wa 4 hadi mstari wa 10. First Peter chapter 2 verses 4 to 10. Coming to him as to a living stone, rejected indeed by men, but chosen by God and precious. You also, as living stones, are being built up a spiritual house, a holy priesthood, to offer up spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. Therefore, it is also contained in the scripture, "Behold, I lay in Zion a chief cornerstone, elect, precious, and he who believes on him will by no means be put to shame." Therefore, to you who believe, he is precious, but to those who are disobedient, the stone which the builders rejected has become the chief cornerstone, and a stone of stumbling and a rock of offense. They stumble, being disobedient to the word, to which they also were appointed. But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light, who once were not a people, but are now the people of God, who had not obtained mercy, but now have obtained mercy. Amen. Na Bwana alibariki neno lake. Kuna mwenye anaweza kutusomea kwa lugha ya Kijaluo? Mwenye ana Biblia ya Kijaluo? Kama hamna, tutaendelea. First Peter chapter 2 verses 4 to 10.
Omiyo biuru ire Mane ji odagi ni onge tich. Nyasaye to ne oyiere kendo omiye duong'. Biuru ire ka gima un kite mangima, mondo ubed jodolo maler matimo misengni mag chuny ma Nyasaye oyiego kuom Yesu Kristo. Kaka Muma wacho niya, "Neuru, aketo kidi moyier e Sayun, en kidi motegno man gi duong', moriwo kor ot. Ng'at moyie kuome to ok none wichkuot." Un joma uyie ema ung'eyo ni kidino nengone tek. To joma ok oyie to, kidi mane jogedo odagi osedoko kidi motegno moriwo kor ot. Muma kamachielo to wacho ni, en e kidi mabiro chwanyo ji, lwanda manomi gipodhi. Gichwanyore nikech gidagi winjo wach maber. Mano e gima ne Nyasaye owalonigi. To un e dhoot moyier, kendo kanyakla mar jodolo mag Ruoth, kod oganda maler ma Nyasaye okawo joge, mondo oland timbe madongo mag jal mane oluongou ua e mudho, mi okelou e lerne miwuoro. Chon ne ok un oganda kata matin, to tinde un oganda Nyasaye. Chon ne un mabor gi ng'wono mar Nyasaye, to koro useyudo ng'wonone.
Amen. Na Bwana alibariki neno lake.
Hallelujah.
Na Petro anapoandikia hili kanisa, anawaandikia wale Wakristo ambao walikuwa wametawanyika kote ulimwenguni. Na wanapotawanyika kote ulimwenguni ni kwa sababu walikuwa wanakimbilia usalama wao. Na wanapokimbilia usalama wao ni ya kwamba mara nyingi mahali ambapo wapo walikuwa wamedharauliwa, ni ya kwamba wao ni kana ya kwamba sio watu. Wakati nimekuja hapa nikaambiwa ya kwamba mchungaji wetu mkuu katika hili kanisa ametoka katika taifa la uchirani kwetu kule Kongo. Na ikawa ninajaribu tena kulinganisha mmoja wa kanisa letu kule Nairobi ambao nao vile vile wametokea kule DRC. Na wanapokuwa Nairobi kuna yale mambo ambayo wanapitia ndani katika maisha yao. Na kwamba watu wanapowaona wanaona kana ya kwamba wao sio watu. Lakini Petro anapoandikia hao watu anawaambia kwamba tunamwendea yeye ambaye ni jiwe la pembeni, jiwe ambalo limekataliwa na wanadamu, lakini limekubaliwa na Mungu. Katika maisha yetu kuna wakati ambapo unaweza kuwa umekataliwa na wanadamu. Tumeambiwa katika Bible study kuhusu zile sauti ambazo tunasikia katika maisha yetu. Sauti zingine unaweza kuwa ni ya kwamba unaambiwa wewe sio mtu, you are nothing. Na inakuwa ni ya kwamba wakati unapoishi, unapotembea, unatembea ukaona ya kwamba wewe sio kitu. Hao watu walipokuwa wanatembea walikuwa wanaonekana hivyo ya kwamba wewe wao sio kitu, ya kwamba tunamwendea yule ambaye amekataliwa na mwanadamu, lakini amekubaliwa na Mungu. Amen. Wende ikawa mwanadamu amekukataa, wende ikawa ni ya kwamba wewe unaonekana kama ya kwamba wewe sio kitu, lakini nataka nikuelezee ya kwamba wewe umekubaliwa na Mungu. Kama ninaweza peana kichwa kwa ujumbe wangu, ya kwamba nataka tukapate kutambua Na yale ndio mambo ambayo Petro anataka sisi tukapate kutambua vitambulisho zetu. We need to recognize our identity. We need to recognize who we are. Wewe ni nani? Amen.
Amen.
Na anatuambia ya kwamba Mkristo hatambuliwi kwa vile alivyokuwa. Kila mmoja wetu tuna historia ambazo tulikuwa nazo. Na tunapokuwa na zile historia zenye tulikuwa nazo, ya kwamba watu ambao wanakujua vile ulivyokuwa, wanakuona jinsi ulivyokuwa. Kwa hivyo hawakuoni jinsi ulivyo. Na mara nyingi na sisi nasi tunajiona jinsi tulivyokuwa. But we need to recognize who we are. Amen.
Amen.
Sisi ni akina nani katika maisha yetu? Hatutambuliwi na jinsi tulivyokuwa, ya kwamba tulikuwa tumekataliwa. Nataka tu nipeane mfano ya mtu mmoja, jinsi alivyokuwa anaonekana na jinsi Mungu anavyomuona, ili tuone jinsi tulivyokuwa na jinsi tulivyo. Mfano wa ule mtu ambaye nataka tuangalie ni hadithi ya huyu mtu ambaye anaitwa Yusufu katika Biblia. Yusufu alitambulika kwa njia tofauti. Njia ya kwanza, alitambulika kama mtu ambaye amekataliwa katika maisha. Na anapotambulika kama mtu ambaye amekataliwa katika maisha, nataka tuone katika zile njia ambazo Yusufu alionekana kama mtu ambaye amekataliwa. Yeye alikataliwa kwa njia nyingi. Sina wakati wa kusoma, lakini kama unaandika, nenda andika nini, nenda jisomee. Andika katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 37. Yeye alikataliwa na jamii yake yenyewe. He was rejected by his own family. Yusufu. Na kwa nini alikataliwa na jamii yake mwenyewe? Kitu cha kwanza ni ya kwamba Yusufu alikuwa anapendwa na baba yake. Na anapopendwa na baba yake, ikawa ni ya kwamba ndugu zake wanaona ya kwamba huyu mtu ambaye amependelewa na baba yetu, huenda ikawa anaweza kuchukua yale ambayo tunastahili kuwa nayo. Ndugu zake wakamchukia. Hata sisi katika maisha yetu, wakati mmoja inaweza kuwa ni ya kwamba kuna kitu ambacho umetunukiwa nacho katika maisha yako ambacho kinafanya watu wengine wakapate kukuchukia. Unapotembea labda umevaa nguo nzuri, mtu anapokuona anakuchukia kwa sababu ya hiyo nguo ambayo uko nayo. Yusufu alikuwa amenunuliwa nguo na baba yake, na wakamchukia kwa sababu ya hiyo. Wakati babake alimtuma wakati mmoja aende aone ndugu zake mahali ambapo wameenda kuchunga mifugo, ndugu zake walipomwona wakaanza kuona, angalia yule mtu ambaye ni wa kuota. Yaani alikuwa na ndoto yenye alikuwa nayo, na hiyo ndoto ikafanya vile vile akachukiwa kwa sababu ya hiyo ndoto. Yale maisha ambaye unatamani kuwa nayo katika maisha yako yanaweza kufanya watu wakuchukie. Mke wangu ametuelezea jinsi alivyokuwa anaomba katika maisha yake, Na wakati alipokuwa anaomba katika maisha yake, Mungu akamsikia maombi yake. Wakati mmoja kuna mtu ambaye alikuwa anamuelezea ya kwamba be careful, jihadhari na huyo ndugu yako, kwa maana ndugu yake aliona dada yake amebarikiwa, na wakati anapoona dada yake amebarikiwa, akaanza kujiuliza, yani huyu alinyonya matiti gani ambaye mimi sikunyonya? Mpaka wa leo ni ya kwamba huyu mtu na ni ndugu ambaye wamezaliwa naye. Mke wangu ametoka katika jamii ya babake alikuwa na wake wengi, lakini tunapozungumzia hatuzungumzii mtoto ambaye ni ndugu yake wa kambo, anazungumzia ndugu yake ambaye wamezaliwa baba mmoja mama mmoja, lakini anamchukia kwa sababu Mungu amemuinua. Yusufu alipokuwa anachukiwa hivyo kwa sababu Mungu amemuinua, ndugu zake walipomuona wakasema, wacha tumuue, tuone atapendwa wapi. Wakaona shimo ambalo lilikuwa pale, wakamtumbukiza ndani ya hilo shimo. Akiwa ndani ya hilo shimo, ndugu yake mwingine akasema, hapana, sio vizuri tuone akifa, kwa maana aliona kuna watu ambao wananunua watu kama wafungwa, slaves. Sema ni heri tumuuse. Amen.
Amen.
Wakamuusa. Yeye alikuwa anachukiwa. He lived as a rejected person. Amen.
Amen.
Kwa hivyo natakana tuelewe ya kwamba tunaweza kuchukiwa, lakini sisi sio watu wa kuchukiwa. People might reject you, but you need to know that you are not a reject. Amen. Alikataliwa na familia yake. Kitu cha pili, he was rejected in Potiphar's house. Hata mahali penye ameenda kufanya kazi akakataliwa. Na mara ngapi tunaambiwa watu wanapofanya kazi wanasema huyu mtu ananichukia tu. Mnafanya kazi pamoja, wewe unafanya kazi yako, yeye anafanya kazi yake. Wewe unalipwa mshahara wako, yeye analipwa mshahara wake, lakini unakuta ya kwamba anakuchukia tu. Kuna mtu ambaye ana experience vitu kama hizo katika maisha yake. Tena huyu mtu anakuchukia tu, sio kwa sababu ambayo umefanya mbaya kinyume chake, lakini anakuchukia. Na mara nyingi anakuchukia kwa sababu alitaka ufanye mambo mabaya ambaye yeye alikuwa anakutakia, lakini unapokataa anakuchukia. Mke wa Potifa, kwa sababu Yusufu alikuwa ni kijana ambaye anapendeka, akatamani afanye mapenzi na yeye. Wakati anapotamani afanye mapenzi na yeye, akampembeleza, akamwambia fanya tu mapenzi na mimi. Anamwambia mimi sijawahi kujifundisha tabia kama hiyo, siwezi fanya kazi na mke wa mkubwa wangu. Na kwa sababu alikuwa anamtaka kwa bidii, wakati mmoja alipoenda afanye kazi, akamshika kwa nguvu. Wakati anapomshika kwa nguvu, ikawa ni ya kwamba yeye kama ni nguo yenye alikuwa naye, sijui kama ilikuwa na zip ama ilikuwa na vifungu kama hii, akatoa, huyu naye akabaki na nguo. Akasema sasa nimebaki na exhibit. Wakati mume wake anakuja, anamwambia huyu kijana mwenye ulileta katika hii nyumba Na amekuwa ninakwambia mara kwa mara, amekuwa akinitongoza, alitaka kunishika na angalia, na ikamshinda nguvu, akatoroka, lakini nikabaki na nguo yake. Ikawa hiyo ndio exhibit. He was rejected in Potiphar's house. Wakati ilifanya hivyo, kwa sababu hatutaki kusoma nini mambo mengi, lakini ikabidi ya kwamba ashikwe, sio kwa makosa ambaye alitenda, lakini ameshikwa, akaenda kwa prison katika nyumba ya Potifa. Utaangalia katika Mwanzo mlango wa 39. Na wakati aliposhikwa pale, akawa gerezani. Lakini baada ya kuwa pale gerezani, Mungu aliendelea kuwa na yeye. Nataka uelewe ya kwamba hata kama umekataliwa na watu, haujakataliwa na Mungu. Amen. Mungu atakuwa na wewe kama utaendelea tu kumtumainia katika maisha yako, ataendelea kuwa na wewe. Wakati mmoja watu wakakuja kwake, mtu mmoja akaja na ndoto. Kuna watu wawili wenye walikuwa wameota ndoto siku moja. Mmoja anapokuja kwa Yusufu anamwambia niliota ndoto, akamtafsiria ndoto yake, akaambiwa ya kwamba wewe utarudi kwa kasi yako. Na mwingine alipomwona ya kwamba huyu amepewa ndoto mzuri, naye akamwambia ndoto, naye akamwambia na wewe pole, sina ujumbe mzuri kwako, utaenda kuuawa. Huyu akaenda kuuawa, na huyu ambaye aliambiwa utarudishwa kwa kasi yako, Yusufu akamwambia, mpendwa, mimi niko hapa na sio kwamba kuna makosa nilitenda. Nataka ukienda nende umwambie mfalme, kuna kijana kule ambaye ameshikwa pasipo sababu, nikumbuke penye unaenda. Amen.
Amen.
Mai kuambia mtu akukumbuke na anaenda na kukumbuke, eh? Ya kwamba mpendwa, unapoenda kule tafadhali nikumbuke. Wewe unamchangia anaenda na anaona ya kwamba yenyewe umemsaidia sana, kwambia nikifika tu huko nitakukumbuka. Lakini alipoenda wakamsahau. Wani ikawa na wewe vile vile unaona ya kwamba umesahaulika katika maisha yako. Nina habari njema kwako, Mungu hajakusahau. Amen.
Amen.
Wenda ikawa mwanadamu amekusahau, lakini Mungu hajakusahau. Katika maisha yako, wakati unapoona ya kwamba wewe umekataliwa, how do you handle your rejection? Kuna vitu viwili ambavyo Yusufu alishikilia katika maisha yake, na hizo ndio vitu ambavyo naomba ukapate kushikilia katika maisha yako. Kitu cha kwanza, kumbuka ya kwamba Mungu yuko na wewe.
Amen.
See God's presence in whichever situation you are in. Wewe unaona kwamba uko katika hali ngumu katika maisha yako, nataka uone ya kwamba Mungu Yuko pamoja na yeye. Amen.
Amen.
Na njia ya pili, wewe ukubali kusamehe. Hata kama mtu alikutendea nini, kubali kusamehe. Neno la Mungu nasema ya kwamba Yusufu alipokuwa kule, Mungu alimbariki na watoto wawili. Akamwita jina la mtoto wa kwanza, ikimaanisha ya kwamba God has made me forget more about my father's household. Mungu amefanya nisahau nyumba ya baba yangu, kwa sababu shida zote zilikuwa zinatokea kwa nyumba ya baba yake. Kama hangeuswa na ndugu zake, hangekuwa pale. Mungu alimfanya asahau. Amen. Wakati amefanya kusahau, akapewa mtoto wa pili, na mtoto wa pili akamwita ya kwamba Mungu amefanya nibarikiwe kwa nchi ya mateso yangu. Amen. Nimekuwa na marafiki wengi wanafika mahali wanasema hapa Kenya maisha ni magumu, na wanatamani vile wanaweza toroka Kenya. Jana nikawa naongea na pasta rafiki yangu mmoja, naambia safari ya mwisho tukiongea ulisema unaenda ng'ambo, mimi nadhania tu ungali ng'ambo. Nikamwambia hata kule ng'ambo penye nafikiria watu wanaenda hakuna uzuri pale, na nikampatia mfano tu ya kazini yake, ako ng'ambo, amekaa ng'ambo zaidi ya miaka 30. Namwambia suwa, unaona nini your cousin kwa Facebook ama ni mimi ndio huwa naona? Hata sura yenye alikuwa nayo ya kupendeza ilienda. Unajua, kwa picha unaweza ona huyu mtu kama ana amani ama hana amani. Kwa hivyo kwa Facebook huwa naona tu, na nikamwambia anaishi ng'ambo zaidi ya miaka 30. Mimi mwenye naishi Kenya, uso wangu unapendeza kwa sababu nina amani. Mungu anaweza kukubariki kwa nchi ya mateso yako. Peter anapoongea nao watu anataka waelewe how privileged they are. Nataka tuone Yusufu akiwa na kitambulisho ambacho ni ya ule uzuri, those privileges that God had for him. Anapokuwa katika familia yenye inamchukia, lakini yeye he was a favorite son. Amen. Nataka uone unapokuwa katika wale watu ambao wanakuchukia, wakati hakuna mwenye anakutaka wewe, jione ya kwamba mimi ndio mtu ambaye ninapendeka mahali hapa. So it doesn't matter about the others. They reject you, see yourself as a privileged one, a favorite person. Amen. Kwa hivyo yeye alijiona kama mtoto ambaye amependwa kwa wengine. Na nini namuonyesha kwamba yeye anapendwa na wengine? Najua kuna kitu kidogo tu chenye Mungu anakufanyia ambacho you need to look on that. Wachana na hii ingine, angalia kile kidogo chenye Mungu amekufanyia.
Mtu akaimba wimbo akasema, tumepokea kiasi, lakini tunataka nyingi. Kwa angalia hiyo kiasi chenye umepewa ambacho kinaonyesha kuna nyingi inakuja. Baba yake alimpatia koti ambaye ilikuwa ni nguo ya kupendeza. Kwa hivyo baba yake akamnunulia nguo. Wakati anapoona, anaona ya kwamba hii ni nguo na inaonyesha ya kwamba mimi ninapendwa. Amen. Hii nguo yenye umevaa, unaona nimevaa hii, kijana yangu alininunulia wakati nilikuwa ninasherehekea birthday yangu last month.
Amen.
Na nikivaa hiyo nguo naona kwamba ninaonekana nimependeka ndani. Sio kama kuna mwenye ananiona kama sipendeki. Niko sawa? So hii inaonyesha kwamba kijana wangu anafanya nini? Ananipenda. Hata asiponipigia simu aniambie daddy nakupenda, lakini mi naona nguo nasema tu mtoto wangu ananipenda. Kuna kitu ambacho Mungu amekupatia, hata mtu akikwambia ona, nikivaa hii ninapendwa, niko sawa. Wakati alikuwa katika utumwa, lakini bado katika utumwa kuna privileges ambazo alikuwa anapata. Angalia, mtu ni mfungwa, ameenda ameachiliwa, lakini bosi wake anamwambia sasa, wewe nakupatia mamlaka katika nyumba hii. Kwa hivyo anaweza enda popote penye anataka kwenda, anaweza ingia kwa rumu yeyote ambaye anataka kuingia. Hiyo inamaanisha nini? Hata nikiwa mfungwa, ninapendezwa. Amen.
Amen.
Kuna kitu kizuri ambacho unapewa pale kazini. Wewe ni mfungwa, lakini unaambiwa haya, wewe ndio utakuwa manager. Watu wengi wanasema hii kazi nafanya tu, lakini nataka uelewe ya kwamba hiyo kazi inaonyesha Mungu anakupenda sana. Kuna kile kitu kizuri hata katika ufungwa wao. Wakati ameenda gerezani, wanamwambia wewe sasa ndio utakuwa unachunga hao wafungwa. We ni mfungwa lakini unachunga wafungwa. Sasa alikuwa anajiona kama mfungwa kweli? Jione kama mtu mkubwa mahali penye uko. Usijione kwamba mimi niko tu hapa ninateseka. No. Jione ukiwa mkubwa. Na wakati unapopewa zile privileges ambazo unapewa, nataka uelewe ya kwamba you have been given those privileges for a greater purpose. Kuna kusudi kubwa ambalo Mungu anakupatia utumie zile privileges ambazo amekupatia. Wakati aliona ndugu zake wanakuja, ndugu zake wanaanza kusema, "Oh, tusamehe, tusamehe." Anaambia hapana. Mungu alikuwa na makusudi makubwa. Nyinyi mlikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia wokovu jinsi ilivyo sasa. Nataka uone katika hiyo hali yenye uko nayo ya kwamba Mungu anakusudia mazuri.
Amen. Amen.
Nafikiria saa hizi tunaanza kusikia njaa. Wacha nimalize ujumbe yangu. Ninapomalizia ujumbe yangu, mstari wa 9 na mstari wa 10, Petro anasema ya kwamba bali ninyi ni mzao mteule. Amen. You are a royal generation. Amen.
Amen.
A chosen generation, a royal priesthood, a holy nation.
His own special people. Ujione ya kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Mstari wa 10 anasema ya kwamba ninyi mlikuwa kwanza si taifa, but you are not a people. Once you were nothing, but now you are something. Don't see yourself as nothing. See yourself as something. What God sees in you. Mungu haoni yale mambo ambayo watu wanaona. Yeye anaona mtu wa kipekee. Anapoona mtu wa kipekee, katika kitabu cha Yeremia anasema ya kwamba ninajua mawazo ambaye ninakuwasia.
Amen.
Ni mawazo mema na sio mawazo mabaya, ili nikupatie mwisho wa tumaini katika maisha yako.
Amen. Hallelujah.
Nataka uone ya kwamba Mungu anakuwasia mambo mazuri katika maisha yako kwa sababu anakupenda.
Praise the Lord.
Hebu tusimame. Huenda ikawa katika maisha yako kuna kile kitu ambacho unaona kinakuambia ya kwamba wewe umekataliwa. Unaona kana ya kwamba wewe sio kitu katika maisha yako. Nataka uone ya kwamba Mungu anasema ana mawazo mazuri kwa ajili yako. Sio yale mambo mabaya yenye unaona, Mungu anakuwasia mambo mazuri. Na nataka tu mwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu ya mawazo ambayo unaniwasia. Hata kama sioni yale mambo ambaye unaniwasia, lakini nitaona. Mmoja akawa katika shida, lakini akasema ya kwamba I will see my Savior in the land of the living.
Praise the Lord.
While I'm still alive, I will see what God has done.
Yes.
Kwa hivyo nataka uone ya kwamba kama ungali hai, you will see what God has purposed for you.
Hallelujah.
Hebu tuombe. Baba, nakushukuru kwa sababu ya kanisa hili.
Thank you, Jesus.
Na asante kwa sababu ya kila mmoja wetu.
Thank you, Lord.
Huenda ikawa kuna mtu ambaye anapitia katika hali ngumu katika maisha yake, anajiona kana ya kwamba yeye amekataliwa.
Jehovah. Yes.
Tena Yusufu aliona kana ya kwamba amekataliwa katika maisha yake, lakini tumeona ya kwamba wewe ulikuwa umemwasia mambo mazuri ambaye yalitimia katika maisha yake, na unatuambia kuna yale mazuri ambayo unatuwasia.
Yes, Lord.
Naomba ya kwamba kila mmoja aone hayo mambo yakitimia katika maisha yake. Huenda ikawa hata hili kanisa wengi wanaona ya kwamba wawezi kwenda mahali kama pale mahali ambapo pamedharauliwa. Baba, kuna mengi ambayo umewatendea ambayo wanaweza simamia vile Yusufu aliona yale madoko yenye ulikuwa unamtendea, yenye alikuwa anadhihirisha ya kwamba una mengi kwa ajili yao.
Yes, Lord.
Naomba ukapate kumbariki kila mmoja.
Yes.
Kwa katika ile hali ya maombi, uko hapa na unasema, "Askofu, naomba tu niombee. Kuna yale mambo ninapitia ndani yenye najiona kama nimekataliwa, nataka uniombee ili mambo yabadilike." Naweza inua mkono wako juu, niombe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna mwingine, inua tu mkono wako juu, niombe na wewe katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa sababu ya zile mikono ambazo zimeinuliwa juu.
Thank you, Jesus.
Ni asante kwa sababu ya zile hali ambazo wanapitia ndani,
Lord, you're mighty, you're holy.
wanapojiona kana ya kwamba wamekataliwa maishani mwao.
You the praise, receive all the honor.
Ninaomba hivi sasa ukapate kubadilisha, badilisha, wakuwe na hadithi ambayo wataambia watu ya kwamba Mungu amenitendea, na watu wakimbie waseme ya kwamba tunataka tumuone Mungu wa huyu ambaye amemtendea.
Thank you, Jesus. Yes, Lord. Jesus.
Bariki maisha yao, inua maisha yao, kutana na kila hitaji lao, yote kwa utukufu wa jina lako.
Yes. Yes.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Amen.
Bwana awabariki.